Kufunguliwa kwa fursa za uwekezaji katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza kumefanya wawekezaji kutoka nchini China kufanya utafiti wa madini aina ya dhahabu katika maeneo ya Shilalo na Mbarika wilayani humo. Mwitikio wa wawekezaji hao umetokana na ziara ya aliyekuwa waziri wa madini Angellah Kairuki aliyoifanya nchini China mwaka jana. Mkuu wa wilaya hiyo Juma Sweda ametoa wito kwa wawekezaji wengine kujitokeza kuwekeza katika wilaya hiyo kutokana na kuwepo kwa fursa nyingi za uwekezaji.
Kwa safari iliyofanya na waziri wa madini nchini China kumefungua fursa mpya katika nchi yetu. Maana leo tumeona timu ya wawekezaji kutoka China wakifuatilia yale ambayo waliambiwa na Mheshimiwa Waziri wakiwa China, na wamefika na wameona maeneo. Sasa imebaki kazi kwao, namna gani watafanya. Lakini cha msingi sisi kama Misungwi tunakaribisha wawekezaji. Ni kati ya wilaya ambayo haina wawekezaji wa kutosha, lakini pamoja na sera ya nchi ya Tanzania ya viwanda, kwa tunataka sana viwanda kwenye sekta ya madini. Tunao madini mengi katika wilaya ya Misungwi, lakini hayanufaishi serikali. Naamini ujio wao utafungua njia ya wawekezaji wengi kuwekeza katika wilaya ya Misungwi. Sisi kama Misungwi tuendelee kuwakaribisha wawekezaji wote ambao wana nia ya kweli ya kuwekeza na wawekezaji ambao sio wababaishaji. Tunawakaribisha sana katika wilaya yetu ya Misungwi, kwamba wao wapate na serikali ipate, sio ile ya kinyonyaji ile. Upande mmoja unanemeka, upande mwingine unanyonywa. Ndio maana tumesema na wao tumewaambia tunataka serious investor, real investor ambaye atawekeza kwa maslahi ya nchi, lakini kwa maslahi hata ya yeye mwenyewe kwa ajili ya kampuni yake. Lakini mbali ya hapo, watu wetu wa uwekezaji walikuwepo na watu wa madini wamewaelekeza njia nzuri za kufata wakati wakijiandaa kwa ajili ya kuja kuwekeza, na wako tayari, kwa sababu nilivyowaona wangekuwa fomati zimeisha wangeanza kuingiza hata wiki ijayo vifaa kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini kwa wawekezaji wengi kokote waliko, tunawaomba waje. Eneo la uwekezaji huko, eneo la Misungwi ni nzuri kwa ajili ya viwanda, ni hub sasa ya East Africa, kwa sababu ukitaka kwenda Rwanda utapita Misungwi, ukitaka kwenda Nairobi, ukitaka kwenda Bukoba utapita Misungwi. Ni vyema wajue kwamba hii ni sehemu ambayo ni nzuri zaidi katika uwekezaji. Lakini sio hivyo tu, kwa wawekezaji tuna barabara kubwa kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam inapitika vizuri. Kwa hiyo issue ya transportation ni rahisi sana kufanyika. Lakini mbali ya hayo, jitihada za serikali zipo zinaonekana. Ujenzi wa standard gauge ambayo itakuja kuishia Fela, Fela iko Misungwi. Kwa hiyo ni mojawapo ya opportunity za uwekezaji ambazo zitasaidia sana uwekezaji kuwepo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi wa Misungwi ni kuishi kwa kufuata sheria, lakini na kuwathamini hata wawekezaji kwamba ni wenzao, ni watu wenzao, na wajue kwamba anapoingia site formality zote za serikali ameshazifuata. Hakuna atakayeingia kwenye maeneo yale taratibu za serikali hazikufuatwa. Kwa tunaamini wasiwe na wasiwasi kwa ajili ya hiyo.
Christopher Eliofo ni mkurugenzi wa kampuni ya Ntoki Limited inayoshirikiana na kampuni ya Beijing kutoka nchini China kufanya utafiti huo. Amesema wako tayari kufanya uwekezaji wa kuchimba madini ya dhahabu pamoja na kujenga mtambo wa kuchenjua dhahabu katika wilaya hiyo.
Eneo tulilopata lina square kilomita 2 na tunatarajia kuanza uchimbaji mwezi wa Februari mwaka huu, na kampuni itajihusisha na uchimbaji wa dhahabu pamoja na ujenzi wa smelter kwa ajili ya kuyeyusha dhahabu. Leseni hii tunatarajia kulichimba katika kiwango cha kati, kwa sababu pia Wamesaidia kampuni yetu kwenye upande wa technical support ya wataalamu pamoja na vifaa.
Kutoka wilayani Misungwi, Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.